Kaunti ya Nandi.
Kwingineko, polisi mjini Nakuru wanamsaka mwanaume mmoja anayemiliki nyumba iliyopatikana na bangi na dawa zingine za kulevya katika eneo la Lumumba mtaani Bondeni. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki, Elena Kabukuru, amesema kuwa polisi walipokea taarifa kutoka kwa raia kuhusu uwepo wa dawa za kulevya katika nyumba hiyo, na walipofanya msako walipata bangi inayotathminiwa kugharimu shilingi milioni 1.2. Aidha, polisi walipata vifaa na kemikali zingine zinazotumika kuunda cocaine na heroin.
Tulienda area ya Bondeni, area inaitwa Lumumba, tukaweza kunasa bangi ile mmeona hapa, kiwango kubwa sana, kwa sababu street value ni over 1.2 million. Mshukiwa aliweza kutoroka, lakini tunamtafuta.
Na mtazamaji, takriban shule 10 za binafsi katika kaunti ya Nairobi zinachunguzwa kufuatia madai ya kuwasajili watahiniwa hewa ili kuihadaa serikali kuhusu amri ya usajili na uidhinishwaji wa vituo vya mitihani. Mkurugenzi wa elimu eneo la Nairobi, Jared Obiero, anasema shule zinazohusika zipo katika maeneo ya Kamukunji na Eastleigh.
Mkurugenzi wa elimu katika eneo la Nairobi, Jared Obiero, anadai kwamba baadhi ya shule za binafsi zimewasajili watahiniwa hewa ili kupata idhini ya kuwa vituo rasmi vya mitihani. Njama inayochukuliwa kuwa ujanja wa wamiliki wa shule za binafsi kuikwepa na kuihadaa serikali kuhusu amri ya usajili na uidhinishaji wa vituo vya mitihani.
A number of you have registered fake students in your portals. If you had 15, you deliberately added another 15 who are not going to do exams because you wanted to maintain your center.
Ingawa chama cha shule za binafsi kimeyapinga madai hayo, serikali imewaamuru wakurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo zote kuanzisha uchunguzi kwenye shule husika kabla ya hatua kuchukuliwa.
Already we have 10, especially in Eastleigh and Kamukunji, that over-exaggerated their candidates. We are defrauding the government and causing unnecessary wastage in our economy.
Pale baraza la mitihani nchini lilipotoa amri kwamba ni sharti kila shule iwe na watahiniwa angalau 30 ndipo ipate idhini ya kusajiliwa kuwa kituo rasmi cha mitihani, kulizuka malalamishi kutoka kwa wadau. Wakuu na wamiliki wa shule walielezea hofu kwamba mpango huo utakandamiza shule nyingi za binafsi na zile za mashinani, hasa zile zilizoko katika maeneo kame. Ila serikali imeshikilia kwamba lengo ni kulainisha usimamizi wa mitihani. Awali shule zilihitajika kuwa na watahiniwa angalau 15 ili kusajiliwa na kuidhinishwa na baraza la mitihani nchini KNEC kuwa kituo rasmi cha mitihani. Ila katika hatua iliyotajwa na serikali kwa mikakati ya kuimarisha usimamizi wa mitihani, idadi hiyo ilipandishwa hadi watahiniwa 30. Iwapo uchunguzi utaendeshwa na kuzitia baadhi ya shule hatiani, adhabu itachukuliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za kusimamia mitihani ya taifa. Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, wamiliki wa vilabu na hoteli